Karibu kwa mara nyingine mwana Azam FC katika kipindi chetu cha Azam FC TV hapa hapa Azam TV kupitia Azam Sports 1 HD.
Tarehe 9 Disemba ya kila mwaka Tanzania husherehekea siku ya uhuru uliopatikana mwaka 1961. Mwaka huu ni miaka 61 tangu uhuru, na kama utakumbuka, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alifuta shughuli za sherehe za siku ya uhuru. Kwa hiyo Azam FC ikabeba majukumu ya kuandaa sherehe kwa ajili ya Watanzania zilizofanyika Azam Complex Chamazi, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Shangwe la mashabiki wa Azam huwa wakianza namna hii hawapoi, lazima uombe. Bado anajaribu kucheza katika lango la Malimao. Sospeter Bajana akiwa na nesa nesa, Sospeter Bajana anaenda kufungua mlango wa Malimao. Zilipigwa mbili tatu, akaachiwa uwanja ule Sospeter Bajana. Ilikuwa kali mno, alijaribu kuicheza Bauba Jabu, lakini akashtukia na usindikiza katika kamba zile na kuwatanguliza Azam Football Club bao la mapema sana, ama bao la kwanza. Jaribu kucheza ule mpira, bao la pili wanauweka kambani Azam Football Club, bao la pili. Alikaa vizuri Bauba Jabu, Kenneth Muguna yanakamuliwa tena Malimao, yanakamuliwa tena Malimao. Azam Football Club wanaandika bao la tatu. Kenneth Mugambi Muguna wanaamsha shangwe huku na mashabiki wa Azam Football Club. Ikiwa maelekezo yanatolewa nini ambacho anahitajika kwenda kufanya kabla kufanya sabu, anaonekana Sopo ya Zaidi Omar na Cleophas Anthony Mkandala kwa upande wa Azam Football Club. Jaribu kucheza tena Kipre, Kipre, Kipre Junior anafunga bao la nne. Kipre Junior akiwa na sali vile vile, staili ya kushangilia hiyo na Nathaniel Chilambo. Nimependa sana hii. Kipre Junior bao akifunga katika mchezo. Utazama, alicheza Bauba Jabu ukamponyoka ule mpira. Kipre Junior akiwa anafuata na wachezaji wawili wa Malimao, haikufua dafu kwao ya kuzuia Kipre Junior siweze kuandika mpira ule pale ama kusalimia zile net. Abdul Hamid Suleiman Sapu ndio anakwenda kushaingia. Mchezaji mwingine ameingia kwa upande wa Azam Football Club, Kandala. 1-2 anajaribu kucheza huku. Hey, zinapigwa. Abdul Hamid Suleiman Sapu, Kipre Junior katika njia, Kachele bado anajaribu kucheza. Kipre Junior, nafasi weka ndani ya kamba. Abdul Hamid Suleiman Sopu anaweka ndani ya kamba bao la tano kwa Azam Football Club. Mfungaji bora michuano hii msimu uliopita akiwa na Coastal Union, Abdul Hamid Suleiman katika uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi. Tazama ilivyokuwa, Cyprian Kachwele akaenda kucheza Bauba Jabu, karudi kwa Kipre Junior pale. Nini unaweza ukafanya zaidi ya kusogeza tu zilipo nyavu zile za Malimao? Bao la tano. Haya, cheza mpira moja mrefu, Sopu tena Kachele ndani ya kamba na anarudi ndani ya kamba. Bao la sita, Cyprian Kachwele akiwa anakwenda kushangilia kweli kweli. Cyprian na amenyanyuka Abdul Karim Amini Popat wa Azam Football Club.
Ni furaha kubwa kweli kweli, top scorer wa Under 17 kwa Azam FC akiaminiwa katika mchezo wa leo na anafunga bao lake la kwanza kabisa katika michuano hii. Tazama kazi ambayo amefanya Abdul Hamid Suleiman Sopu, akamwekea Cyprian Kachwele, amefunga bao moja zuri sana. Mpira umepita katikati ya miguu ya mlinda mlango Bauba Jabu. Kujiamini kunaongezeka kwa vijana, sio sana kwa Cyprian Kachwele. Alifanya jaribio la kwanza, lakini la pili anafunga. Hussein Kakosa. Hussein Kakosa na Vincent Kipalasha. Danford John amekwenda nje. Vincent Kapalasha, Kipalasha. Vincent Kipalasha. Haya, Kangwa jaribu kucheza sasa. Ya Zaid Omar. Ya Zaid 7. Mgandi Bakazi amekaribishwa sasa, ndo anashangaa malimao yanachachua tu. Bauba Jabu amekubali 6, yeye ameingia pigwa mbali, alipiga kama alipo maeneo yale ya Sospita Bajana, bao la kwanza ikapita. Hey, ukaenda ndani ya kamba. Tungemwona goalkeeper aliochukua goli 6 kwenye bench. Huyo hapo Bauba Jabu anachukua taulo. Shapenyezwa pasi kwa Cyprian Kachwele. Atafanya nini? Tusubiri tuone. Hiyo hapo. Kunataka kufungwa bao la kisigino hapa. Hey, Kangwa. Ya Zaid Omar. Kashaiweka kwa Cyprian Kachwele, iko onside. Haya, katika njia Abdul Hamid Suleiman Sopu. 8. Thabit Zakaria Zaka Zakazi anahesabu 6 7 8. Mgandi Bakazi haelewi. Zikiongezwa dakika 4 katika mchezo huu. Cyprian Kachwele alikwenda kuituliza vizuri, akamwangalia alipo Abdul Hamid Suleiman Sopu anafunga bao lake la pili. Bao la pili kwake katika michuano hii, lakini kwa leo ni mabao 8 kwa Azam Football Club, ama bao la 8 kwenda kumbabatiza Ramos Andrea na kumpoteza timing mlinda mlango, akiwa anajilaumu kweli kweli na akiwa anafikiria kumbe Bauba Jabu mlinda mlango ambaye alifunga mabao 6 alistahamil kweli kweli. Abdul Hamid Suleiman Sopu. Sopu kashaiweka kwa Cyprian Kachwele. Kachwele bila shaka ndio ana upanga ule kumenya bali bao. 9 Disemba. Hii ndio 9 Disemba. Mabao 9 kwa Azam Football Club katika michuano ya kombe la shirikisho la Azam. Nilisema wakati wana mabao 7 wakifunga mabao mawili inafikia idadi ya siku ya 9 katika mwezi huu wa 12, 9 Disemba, siku ya uhuru wa Tanzania, na bendera ya Tanzania hiyo hapo ikiwa ina support na ikiwa ina tabasamu ya kukumbukwa katika siku yake muhimu kweli kweli, siku ya 9 Disemba. Tazama, Cyprian Kachwele alikwenda kuitambaliza, ikamkuta kijana ambaye alikuwa anasubiriwa pengine kufunga bao la 9 na kuingia katika historia. Kali Mangongo Ngala akiwa anatoa kwenda kutoa shukrani, lakini pia akiwapongeza Malimao kwamba wamejaribu na wamejitahidi kweli kweli. Mchezo ambao ulikuwa na mabao mengi kwa siku ya leo ni Mbeya City dhidi ya Stand United. Mbeya City wakifunga mabao 4 Ilikuwa ni mapumziko, lakini waliendelea kuendelea kutoa kichapo. Azam Football Club supporters wakiwa hawapoi. Hapa nikitangaza mabao 9. Mabao 9-0. Nahodha Bruce Kangwa Amarus. Lakini jukwani vile vile kama kumekucha tu maeneo ya Mbande Mbande Chamazi na hususan hapa katika uwanja wa Azam Complex. Cyprian Kachwele akipewa nafasi amefanya vizuri, akiwa anafurahiwa na mashabiki ambao wamefika hapa katika uwanja wa Azam Complex. Takwimu kwa dakika zote 90 za mchezo, shot on target, mashuti ambayo amelenga lango ni 18 kwa Azam, 1 kwa Malimao. Yale ambayo hakulenga lango ni 10 kwa Azam, kwa Malimao hakuna. Kona wakipiga 1 Malimao, 5 wakipiga Azam Football Club, lakini foul wakicheza mara 11 Malimao wakicheza mara 8 Azam. Offside ni 2 kwa Malimao, 4 kwa Azam Football Club. Kadi za njano kwa Azam hakuna, kwa Malimao 1, kadi nyekundu hakuna. Asilimia ya kabumbu asilimia 69 kwa Azam Football Club, lakini 31 kwa Malimao.
Mchezo wa leo nauzungumzia vizuri kwa sababu namshukuru Mungu kwanza tumeweza kuanza vizuri kwa magoli mengi. Lakini pia mimi binafsi naweza kusema nimeanza vizuri pia, nimetokea nje lakini nimeweza kuisaidia timu yangu kuifungia magoli, kitu ambacho namshukuru Mungu.
Haya, katika njia Abdul Hamid Suleiman Sopu
Ni kwa kiasi gani unajitahidi kujiweka sawa kiakili ili hali mbaya unayopitia isikuathiri kuelekea sehemu ambayo utakuwa fit kweli kweli kuitumia timu yako?
Kitu ambacho kiukweli hali ambayo nimeipitia ilikuwa sio nzuri kwangu kwa sababu nimeanza vibaya, kwa sababu nimeanza na majeruhi, nimeumia, lakini sasa hivi nimeanza kurudi. Kitu ambacho namshukuru Mungu ni vitu ambavyo sipendelei kuviweka katika kichwa, kwa sababu nikiendelea kuviweka katika kichwa vinaweza kuniathiri, kitu ambacho sipendelei kwangu mimi.
9 Disemba.
Katika mchezo huo, Azam FC ilitambulisha wachezaji wake wawili kutoka timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 ambao wamepandishwa msimu huu kutoka timu ya chini ya miaka 17.
David Crispin Chiwalanga, ama unaweza kumuita David Chiwalanga, ni under 17 pamoja na Cyprian Kachwele wamekuwa na kiwango bora kweli kweli katika mchezo huu.
Mmecheza mechi yenu ya kwanza rasmi na timu kubwa leo na mmefunga. Kufunga peke yake mnadhani inatosha kufanya kwamba mmeperform vizuri leo?
Kwangu mimi naweza nikasema hapana. Kufunga peke yake haitoshi kusema kwamba tayari tuko sawa kuweza kunanilii kucheza pale. Kikubwa zaidi ni nafasi. Nafasi kadri unavyozidi kupata nafasi, kitu ambacho inahitajika ufanye ukiwa kama mchezaji wa academy ni kuonyesha kile ambacho uko nacho. Kwa kuwa tuko wengi, mimi naamini tuko wengi sana. Wakina Kachwele, wakina Devi wako wengi, lakini mpaka wewe ukapata nafasi ukaja ukaonyesha kitu, inabidi una motivate hata hao ambao hawajapata nafasi kwa wakati huu, na wao wakipata nafasi waweze kuonyesha.
Na mimi naweza kusema vile vile kama mwenzangu alivyosema kwamba ni bado sana, ni bado. Tunavyopata nafasi kama hivi tunazidi kuongeza nguvu ili kuweza kuwatengenezea njia na wenzetu pia. Yeah.
Goli moja, assist moja. Una kipi cha kusema?
Ni mwendelezo mzuri. Ni mwendelezo mzuri na pia namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kupata nafasi na nimeitumia.
Abdul Hamid Suleiman Sopu. Sopu
Hivyo.
Hii ni mechi yako ya pili kwa timu kubwa.
kashaiweka kwake Cyprian Kachwele. Kachwele bila shaka ndio ana mpango ule pembeni ya Malimao.
Ile ya kwanza ilikuwa japo sio mechi rasmi, ilikuwa kirafiki, lakini ni mechi ya pili. Ile mechi ulitoa assist, leo umefunga. Unajiona wapi wewe sasa hivi? Unadhani unafaa sasa kuanza kuingia kwenye timu kubwa?
Mwalimu akiniamini nafaa kwa sababu kitu kimeonekana katika uwanja.
Hii ndio 9 Disemba.
Naamini naweza. Hivyo.
Ndio.
Wewe pia mchezo uliopita na ile mechi na Altasola uliingia pia na Chiwalanga mliingia. Unapata nafasi mara ya pili kwenye timu kubwa na mambo yanaonekana. Unajiona una muda gani wa kusubiri kuingia kwenye timu kubwa?
Kikubwa binafsi mimi kama mimi nawaheshimu mablaza wakubwa zangu ambao wako pale, lakini mimi na kitu kimoja, nikipata nafasi mimi ni wakati wangu wa kuonyesha. Kila ninapopata nafasi inabidi tu nionyeshe, hivyo tu basi.
Msimu uliopita mlicheza timu ya chini ya miaka 17 na mkachukua ubingwa. Msimu huu mnakwenda kucheza timu ya miaka 20. Mko tayari kwa kiasi gani kwa mashindano hayo?
Kwa asilimia zote mimi naweza nikasema tuko tayari, kwa kuwa Tunaendelea kufanya mazoezi na timu yetu inazidi kujengeka. Kadri siku zinavyozidi kwenda, timu yetu inazidi kuimarika. Mimi naamini tutafanya vizuri kwenye mashindano ya under 20 na timu yetu kwa ujumla itafanya vizuri.
Kachwele, ulikuwa mfungaji bora msimu wa nyuma kabisa na msimu uliopita wa chini ya miaka 17. Sasa unakwenda chini ya miaka 20. Uko tayari kwa kiasi gani kulinda kile ambacho umekiandaa umekifanya katika miaka iliyopita?
Nipo tayari kuendeleza mwendelezo wangu na naamini kwamba kwa sababu kwa mazoezi tunayofanya pamoja na kocha wetu tutazidi kufanya vizuri na vizuri na vizuri zaidi.
Wale wenzenu ambao hawakupata nafasi leo au wale ambao kwa chini ya vijana kabisa miaka 17, mnawaambia nini?
Tunawaambia wasichoke kupambana, wazidi kuonesha mazoezini na kuzidi kumwaminisha mwalimu na wanapokuwa mazoezini wafanye bidii, na pili nidhamu ni kitu cha muhimu sana. Yeah.
Binafsi naweza nikasema kitu pekee ambacho naweza nikawaambia wenzangu ambao hawajapata nafasi, kitu cha kwanza lazima uombe, ufanye dua. Cha pili uamini. Alafu cha tatu usubiri. Ukishasubiri, ukishamwomba Mungu, ukapata nafasi unaonyesha.
David Chiwalanga, hebu angalia kazi aliyoifanya bwana mdogo huyu.
Kachwele tena Abdul Hamid Suleiman Sopu kwa Mkandala, Cleophas Anton weka mpira moja mrefu sasa, David Crispin Chiwalanga kwa Edward Charles Manyama. Chiwalanga, David Crispin Chiwalanga jaribu kuiweka tena. Hussein Kakosa amechukua, Azori Kajora amekwenda nje. Hussein Kakosa, David Crispin Chiwalanga, Hussein Kakosa jaribu kucheza ule mpira sasa, Kasim Macho, David Crispin Chiwalanga, Chilambo Nathaniel, David Crispin Chiwalanga, Kenneth Muguna, David Crispin Chiwalanga, shapenyezwa pasi kwa Cyprian Kachwele, atafanya nini?
Kaupoteza.
Tusubiri tuone. Hiyo hapo Kashaiweka kwa Cyprian Kachwele, iko onside. David Crispin, haya katika njia, Abdul Hamid Suleiman Sopu 8. Cyprian Kachwele alikwenda kuituliza vizuri, akamwangalia alipo David Crispin. Abdul Hamid Suleiman Sopu anafunga bao lake la pili. Sopu kashaiweka kwa Cyprian Kachwele. Kachwele bila shaka ndio ana upanga ule kumenya bali bao 9 Disemba. Hii ndio 9 Disemba. Mabao 9 kwa Azam Football Club katika michuano ya kombe la shirikisho la Azam. Nilisema wakati wana mabao 7 wakifunga mabao mawili inafikia idadi ya siku ya 9 katika mwezi huu wa 12. Tayari kweli kweli David Crispin Chiwalanga.
Na huyu ni Cyprian Kachwele, hebu angalia alichokifanya.
Mchezaji mwingine ameingia kwa upande wa Azam Football Club, Cyprian Kachwele, jezi nambari 58 yuko ndani kwa upande wa Azam. Cyprian Kachwele, mfungaji bora katika michuano ile under 17. Cyprian Kachwele naenda hewani kweli kweli. Cyprian Kachwele jaribu kucheza sasa ule mpira, Kipre Junior akaja kuipenyeza Cyprian Kachwele, weka shuti, cheza goalkeeper alikataa. Bauba Jabu alinyoosha kweli kweli, akaenda kuicheza na kuikataa kabisa Bauba. Cyprian Kachwele. Vijana akipatiwa nafasi kama hizi katika njia, Kachwele bado anajaribu kucheza, Kipre Junior, nafasi weka ndani ya kamba katika uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi. Tazama ilivyokuwa, Cyprian Kachwele Akaenda kucheza Bauba Jabu, karudi kwa Kipre Junior. Sopu tena. Yeko tena ndani ya kamba na arudi ndani ya kamba. Bao la sita Cyprian Kachwele akiwa anakwenda kushangilia kweli kweli. Cyprian na amenyanyuka Abdul Karim Amini Popatio Azam Football Club. Ni furaha kubwa kweli kweli, top scorer wa under 17 kwa Azam FC akiaminiwa katika mchezo leo na anafunga bao lake la kwanza kabisa katika michuano hii. Tazama kazi ambayo amefanya Abdul Hamid Suleiman Sopu, akamwekea Cyprian Kachwele, amefunga bao moja zuri sana. Mpira umepita katikati ya miguu ya mlinda mlango Bauba Jabu. Kujiamini kunaongezeka kwa vijana, sio sana kwa Cyprian Kachwele. Alifanya jaribio la kwanza, lakini la pili anafunga. Ni bao la sita kwa Azam Football Club. Kachwele tena. Haya, Cyprian Kachwele jaribu kuingia nao ndani. Kangwa shapenyezwa pasi kwa Cyprian Kachwele, atafanya nini? Tusubiri tuone. Hiyo hapo Kunataka kufungwa bao la kisigino hapa. Kashaiweka kwa Cyprian Kachwele, iko onside. Haya, katika njia Abdul Hamid Suleiman Sopu. 8 8. Cyprian Kachwele alikwenda kuitambaliza, ikamkuta kijana ambaye alikuwa anasubiriwa pengine kufunga bao la 9 na kuingia katika historia. Cyprian Kachwele kipewa nafasi amefanya vizuri, akiwa anafurahiwa na mashabiki ambao wamefika hapa katika uwanja wa Azam Complex.
Wiki hii Azam FC ilitembelewa na gwiji wake Kipre Tchetche aliyeondoka klabuni mwaka 2016. Kipre alikuwa mchezaji wa mwisho wa Azam FC kufunga mabao 13 ndani ya msimu mmoja, alipofanya hivyo msimu wa mwaka 2013-14 hadi pale Prince Mpumelelo Dube alipofanya hivyo miaka 7 baadaye, yani msimu wa mwaka 2020-21. Katika ujio wake Kipre Tchetche alikutana na Prince Dube na kupata nafasi ya kuzungumza naye.
These are all the new players. You haven't seen them. No one was there.
I watch them always on TV. Yeah?
No one was there when you were playing here. Maybe Gray.
Agree. But I watch them all on the TV every time.
So you see them.
Every match.
Okay, mention from the first. You know him.
Eugenio, Akaminko, this Maliku, Agre, but the Luanga, I don't forget the name, but I always say, yeah, Idris Mbombo, and this Ali, and other boy, I don't know.
Idris Mbombo. That boy. Soap.
So, yeah, the one since last year, I follow, I see him, like, yeah, Nado, Prince, of course, and
That one. Nado, yes, Nado. Prince. Isa.
Issa and Kipre Junior. So, but they're all doing good, and hopefully, like this season, they keep continuing what they are doing. The season they start very well, but they are doing good in good, spirit now winning, and this is the most important. And we hopefully give they get the success and the pushing, and maybe this year, inshallah, they can even achieve something for the club. This is the most important.
Okay, Prince, this is Kipre. He was the king here. Since he left, we got another king, and it's Prince, Crown Prince, and now the king. Do you have what to say to the king?
All I can say is that it's a pleasure to meet him. It won't change. He will always be the king. You have done a lot to this club. I always watch his videos, he was doing wonderful things. I also learn a lot of things from him. So it's a pleasure to see him. And I always like, wish him the best in his endeavors.
I just wish maybe one day I can get a chance to play with him. Maybe I continue to learn a lot of things like going forward.
Maybe that day it will be here, not you following me there, him coming here back. Do you see that day?
We never know in football, but I'm really appreciate. I'm grateful that he's have this word for me, but also me also I follow them. He's doing very well. He scored an important goal, and this is the most important. And I hope we keep continuing, and God protect him from many injury, because I see since last year he suffered from injury. So I think what we can wish him for the best is to get a good fitness and then avoid a lot of injury. And I think he helped the club like he always doing. That's all.
Okay, Prince, take him to your photo there. So
The big boy. The big boy. Yeah, this is the big man now. This is the big man. I appreciate it.
Much respect, my brother.
Huh? Yeah, keep continuing, bro.
Thank you so much.
Okay. Yeah. So we catch up?
Yeah.
Na basi hayo ndiyo tuliyokuandalia kwa leo. Hadi wiki ijayo, kumbuka Azam FC, timu bora, bidhaa bora.